Kasaco TV. We make it happen.
Hello, mambo vipi? Naitwa Eladi aka Bro Snitch wa Kishua. Mimi ni yule mtangazaji nahitaji watangazaji wenu wanatangaza matangazo ambayo ni fake. Na leo tuko na moja kati ya madada ambao kidogo umeona mtandao umechafuka na vitu vingi sana kutokea Hip Hop Fire Hunters. Na ni watu mmoja kati ya vitu ambavyo tuliona kama ni vigeni. Kule tulikuwa tumeshamzoea anakuwepo kule Nyambe na wengine wengi, lakini kuna mmoja kati ya watu ambao walitrend usiku wa jana na kumuona dada, ni mwanamke wa kwanza kumuona The Hip Hop Fire Hunters, na tukaona sio poa tukimwacha aende hivi hivi, tumsikie anasemaje, na maana kuna sifa nyingi sana kutoka kwake, ametokea Kinshasa na vitu kama hivyo, lakini si ambao tuelewi lugha hapa vijana. Njooni sasa twende shule huku, maana dada yetu ana mambo mengi. Dada, mambo vipi? Biko aye?
Bien.
Uko bien? Banakuita aye we kwanza?
Mimi bananitaka Rose Muhando.
Rose Moon. Naisema bien ile jina. Ko sawa kabisa. Tunaweza jua experience yako sasa ya kuimba. Watu wako na kuona pale, wanaona maposte mingi, wanakuposte wewe kule, unakuja kufanya kazi hapa kwetu. Lakini tuyue kwanza experience yako ya kuimba.
Experience yangu
Una miaka kama mingapi hivi mkuimba?
ni miaka
Ya kuimba. Tangia ulianza imba mpaka hivi ni miaka mingapi?
yangu ya kuimba, ungeenda angalia ku YouTube utajua tu miaka yangu ya kuimba.
Ndio. Ndio. Au kumbuki, yani ishakuwa miaka mingi. Uko na miaka kama 10 hivi.
Miaka 10 ni ya mingi.
Ni ya mingi. Okay.
Sitasema niko basi makai Kiswahili sitasema nisha dire sana, mais quand même musique nisha dire.
Sema tu ile yenye unaelewa. Ndio. Ko kama senka hivi. Hapana, iko mingi. Okay, na mpaka ukie sasa kuanza imba huku kwetu. Ilikuwa aje mpaka unafika kuanza kuya kuimba huku kwetu?
En fait, management ilikuwa inanifuatilia tu, bakaona nikie kwanza kunifanyizia kwa kazi nione kama vitu vitakuwa bien, sasa kule nako kuko bien, ndio maana niko hapa.
Ndio. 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 Ndio, depuis ufike sasa ushaona wasanii hapa kwetu bangapi labda? Be ushakutana nao wasanii hapa kwetu.
Basanii niko naona bamingi mingi kwa kweli, jina tu ndio siwezi.
Majina ndo bado. Na ye bosi wakati anakutoa kule kukuya huku alikuambia kuna mazingira gani yenye utakutana nayo labda?
Alinielewesha mazingira akaniambia haiko muvile sagisi mimi nazoea, nikuye juu hakuna kwenye muziki haifanyiziwake, nikuye tu nikifanya
Ndio. Ndio, unaizoea. Aha. Ndio. Ndio, ukifanya hapa kwetu. Aha, Kinshasa sasa muziki ya kule. Unaweza kuwa na nini ya kutuambia sie wenye hatuyafika kule?
muziki. Muziki yote ya mwi dunia inakuwa tu kawaida.
Ndio. Aha.
Muziki ni moya
Ndio.
ina jidifferencier sa pale tu kwa kufatana na mwimbaji gisi kunani, lakini muziki yote ni sawa.
Ndio. We ni mwimbaji mzuri. Ama ndo vile tena tu tunazoea vile tu vya kawaida.
Eh?
We ni mwimbaji mzuri.
Haiko kujitapa, lakini najitumainia.
Unayua. Unayua sana. Sema tu unayua sana. Watu wanakuona pale wanajua unayua sana.
Mimi najua.
Okay, na kukuya sasa huku kwetu balikwambia sio muvile lakini ushaona. Au yapata hata nafasi ya kuonana na bamoya venye unabazoea. Labda tuseme kule Kongo ulikuwa ujuagi bamoya basanii ba huku kwetu kabla uyakuya. Ulikuwa uyui hata umoya.
Kwa nilikuwa mimi nasikiaka tu.
Kukambi kuna kwa basanii na vitu kama vile. Okay, huku ndo kwetu sasa. Ushaona kambi veiko hivi.
Ndio.
Ehe, na ushaingia ma studio ya huku kwetu labda.
Hii ndio studio.
Ehe, ambayo ulifika ya kwanza. Uliona hai sasa udifferentia hapa vile vya Kongo na vile vya huku kwetu.
Côté production iko sawa.
Iko sawa kuliko Kongo.
Iko sawa.
Maana wewe unasema Kongo aha, aha.
Hapana, haiko kuliko Kongo, mais iko sawa.
Ulipenda. Okay, tunategemea mziki mzuri kutoka kwako.
Usiogope, itakuwa.
Itakuya. Sasa kote lange sasa tuambie vilikuwaje. Aha, maana hapa kidogo Swahili ya kwetu utaweza kuiimba.
Swahili. Niko artiste.
Aha.
Na artiste anaweza kila kitu.
Kila kitu.
Ndio.
Kwa hata kama wakikuelekeza tu unaimba.
Ndio.
Ma interview sasa kama hivi itakuwa mingi, utakuwa unajidefendre aye sasa we.
Ni.
Mwi Swahili ya huku kwetu. Wengine habayui kama hata hivi udogo mimi nasema hapa, wengine habayui. Unaona? Wanazoea hivi Swahili vya huku kwetu.
Batakuwa na comprendre.
Pia hata na bashabiki.
Ndio.
Baambie bashabiki wao wanakukomprendre kwa ile yenye utakuwa unafanya, maana ba mingi wanazoea Maswahili na Maanglais.
Ah, nazoea Swahili na français.
Sasa hapa wewe unazoea Swahili na Francais.
Na Kiswahili kwa tofauti.
Aha. Naona na hii Swahili ya kwenu na ya kwetu tena kidogo iko tofauti. Aha. Okay, vizuri, na bambie tu wale washabiki yetu vile vile unakia kutufanyia huku kwenye mkundi yenyewe ulikia emo, maana ba mingi balikuwa na izoea ile kundi ya mkwagemo hata badada na vitu kama hivyo.
Ah. Bafani basiogope.
Ndio.
Gisi bakaka yetu wanabapatiaka vitu ya bien.
Ndio.
Mama basiogope na mimi nikiwapatia vitu ya bien.
Ndio. Unaweza waimbia kidogo, moya yetu moya kidogo bakusikie hata hapa kidogo, baseme dada tuna espoir naye atafanya vitu vikubwa.
Niimbe kidogo.
Waimbie kidogo.
Yangu.
Yako kidogo tu ya ile mwimbo yote ambao unaweza kuwa unaijua, unaweza waimbia, sio mpaka yenye ushaifanya hapa kwetu, hata ya Kongo unaweza kawaimbia.
Sawa, haina shida.
Ndio.
Kila mara nakuona unaniona macho nakutana, ah. Kila nendapo dukani nikifikiri kwamba wataka kunituma, yeah. Tena ni wewe unayenisabahi kila asubuhi, yaonekana kama vile unataka tusindikizane. Machoni mwako sura yako nayaona mapenzi, ndani yako moyo wako nahitaji mapenzi. Tia pale Senegal.
Okay, bien. Ushawafurahisha na naamini mpenzi mtazamaji wa Kasaco TV umemsikia, na dada yetu ni mtu ambaye ana kipaji kikubwa. Sauti hii hapa linganisha na kina Ruby, Nandy na vitu kama hivyo. Lakini mbona Swahili ya huku ndo uliimba sana muhimu wimbo yetu?
Ndiyo, si unajua utaweza andika kisha na utaweza andika tu, unaandika français batakutraduire mu Kiswahili yao.
Kuandika lakini kusema ya huku na unaimba.
Ndiyo.
Naona tu mimi najua kui mwimbo yenye utatutolea itakuwa na Swahili ya huku sana na lazima itakuwa ya mzuri, sauti yako inasikika.
Ndiyo. Nishakuwa deja certain.
Okay. Naona na vitu kama hivyo ndio vitu tunapenda hapa kwetu. Kulikuwa na kidogo ya ukosefu wa badada be wanajua kuimba. So unajua tena hapa kwetu badada mingi sio kama vile wewe mnajua kuimba. Aha. Kidogo tu tumesikia kutoka kwako pia. Hapa kwetu kuna uongozi ambao kidogo uko nao. Yani niseme uongozi ambao balikuleta labda mpaka mu studio hiyo yetu na ulifanya vitu. Hii mwimbo yetu sasa balikuambia itatoka siku gani? Maana ba mingi balikusikia hapa unaimba, labda waweza penda kukusikia sasa ku mwimbo ambayo itabadhibitishia ndo wewe ambayo ulikuya kutoka Kinshasa.
Chanson itezitoka sijui maisogeni itezitoka lundi, donc semaine prochaine tu.
Chanson Lundi. Okay, nzuri. Mpenzi mtazamaji wa Kasaco TV, nafikiri unaelewa, sio Kifaransa sio kigumu sana kwako, ni kwamba itatoka Jumatatu ya wiki ijayo. Dada yetu ana mambo mengi ya kufanya, pia kipaji umekiona ni kikubwa, tumesema mengi sana na dada yetu. Pia hii ni moja kati ya madada ambao wamepromotiwa sana kule The Hip Hop Fire Hunters, na kama ulivyomsikia amefanya vitu vikubwa sana. Basi mkumalizia tuko na vya kuwaambia wale wenye wako wanatuangalia hapa. Maana ushabaimbia, baishafurahia, bambie kitu.
Enye ndezi bambia tu mie nisagisi bashakuwa na envie ya kusikia bitu yangu,
Ndio. Unaimba. Okay.
Basi ache kukuwa na ile envie parce que banasemaka kukwe star bila fan na hakuna fan bila star. Ni hapo ndio watanifanya niendelee mbele sasa na mimi ndababurudisha kweli.
Ndio. Ushasema akwagi fan bila star, akwagi star bila fan. Okay, na weye sasa mapokezi yenye walikupokea sasa wale bafani ambao walijua kama unakuya, ulionaye?
Sawa.
Sawa.
Sawa kabisa, iko sawa.
Uliipenda.
Ndio.
Inaweza kuwa sawa lakini hakuipenda.
Ah, mimi Niseme vitu wasi.
Ulipenda? Okay, ni vizuri na bali kupokea vizuri na una matumaini ya kuwafanyia vitu vizuri.
Ndiyo.
Okay, niseme ushawaambia vitu vingi. Na hiyo tutaendelea polepole. Kidogo Swahili ya kule itaisha, tutaanza fanya Swahili hapa kwetu, lakini tushaongea vyote vyenye viko vya muhimu. Labda unajua kuna kingine ambacho ulitaka kuwaambia lakini tulikisahau, unaweza waambia.
Ah, bado sina ya kuongeza tena.
Okay, hauna kia kuongeza.
Pengine.
Muziki ni ya mzuri. Hivi turudie nyuma kidogo, labda watu wanaweza tuona tulifanya vya mingi. Ehe, watu wanaweza taka kujua ulianza imba na miaka ngapi?
Niliimba na miaka ngapi? Nilianza imba na miaka 15.
15. Ulipitia vile vya makwaya ama ulianza moya kwa moya tu?
Kama kusema kwa kwaya, nilianzia kwaya lakini nilikuwa ningali mdogo mdogo sana.
Sana. Ehe, Makenza hiyo sasa.
Nilikuwa nikianza nikaingia sasa mprofane ndio tuko.
Uka aha. Okay, vizuri na mamingi walikusikia na wanakuona. Niseme tu asante kwa wewe ambaye umetutizama kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tumeongea na dada yetu na amesema ametoka kule amekuja kufanya mziki pia, sauti yake umeisikia. Anaomba support yenu kwamba mumshike mkono, bila nyie hawezi chochote, ili awaoneshe kile ambacho yuko nacho, na amesema kwamba nyie wote mna hamu ya kusikia ambacho yuko nacho, pia mumtegee sikio awaoneshe kile ambacho yuko nacho. Niseme asante kwa wewe ambaye unatoa comments kila siku kwenye akaunti yetu ya Kasaco TV, na uendelee, na tukutane kwenye kipindi kijacho. Asante.
Kasaco TV, we make it happen.